Habari ndugu mtazamaji wa Tupo Media Online TV, na haya ni matukio ya siku yanatoka kwako na mimi Zubeda Sani Nyoka, yaliyoshika vichwa vya habari mbalimbali kote ulimwenguni. Tukianza na hili, takriban ya wawekezaji 17 kutoka nchini China wameingia nchini kuangalia maeneo ya fursa ya kuwekeza katika sekta mbalimbali. Ujio wa wawekezaji hao ni matokeo ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini China aliyoifanya miezi kadhaa iliyopita na kukutana na Rais wa China Xi Jinping. Pamoja na mambo mengine, wawili hao walizungumzia fursa za uwekezaji Tanzania na China kuahidi kuwekeza nchini. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa kukutanisha wawekezaji hao jijini Dar es Salaam, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi taasisi sekta binafsi Tanzania TPSF aliyemwakilisha mwenyekiti wao Angelina Ngalula amesema ujio wa wawekezaji hao unalenga kuhakikisha kwamba sio tu unanufaisha upande wao kuja kuwekeza nchini Tanzania, pia unaangalia uwezekano wa kuona biashara za Tanzania kwenda nchini China ikiongezeka.
Kuwa na sisi tunauza zaidi kwenda China, na utaona nimewapa changamoto kwamba tunaweza hata kufikia kiwango cha dola bilioni 1, kwa sababu kama tunafanya biashara na nchi za Kiafrika hadi dola bilioni 1,200,000, kwa nini nchi tajiri kama China?
Tukiendelea na matukio kwa hili, shirika la hifadhi za taifa TANAPA limetaja sababu ya simba maarufu kaskazini mwa Tanzania aliyeishi katika hifadhi ya Serengeti Bob Junior kupewa jina hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa hifadhi wa shirika hilo William Mwakilema amesema simba huyo aliyeuliwa Machi 11 mwaka 2023 baada ya kushambuliwa na kundi la simba watatu waliokuwa na njama ya muda mrefu ya kuangusha utawala wake uliokutokana na kuwa na nywele nyingi zilizoota kifuani mwake ambazo zilikuwa ni nyeusi ambazo watu wengi wanazifananisha na msanii maarufu wa reggae marehemu Bob Marley.
Kwa nini aliitwa Bob Junior? Huyu simba alikuwa ni mkubwa sana na alikuwa na nywele nyingi sana kwenye kifua chake na zilikuwa pia ni nyeusi. Sasa wadau wengi waliokuwa wanamuona huyu.
Halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe imepiga marufuku uingizaji wa nguruwe na matumizi ya mazao yanayotokana na nguruwe wilayani humo. Akizungumza na vyombo vya habari jana Jumatano Machi 15 mwaka 2023, daktari wa mifugo wilayani humo Festo Mkomba amesema zuio hilo limekuja baada ya kubainika kuwa uwepo wa ugonjwa wa homa ya nguruwe, na ameongezea kwa kusema kuwa zuio hilo litadumu mpaka pale itakapotolewa ruhusa kwa wananchi kuanza upya kutumia matumizi ya mnyama huyo. Tukienda hadi nchini Uganda, mkuu wa zamani wa jeshi la ardhi la Uganda Muhoozi, ambaye ni mtoto wa rais wa Museveni, ametangaza nia yake ya kutaka kumrithi baba yake kiti cha urais wa Uganda, ambapo amesema atagombea urais wa nchi hiyo mwaka 2026. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la vijana wa Uganda na dunia kwa ujumla, katika jina la mapinduzi makubwa nitagombea urais mwaka 2026. Fidel Castro, shujaa wangu aliyekuwa rais akiwa na umri wa miaka 32, nakaribia kufikia miaka 49. Sio sawa kutokuwa rais. Vijana mnapaswa kuwa marais wa mataifa yao. Tukiendelea na matukio kwa hili, Rais wa Kenya William Ruto amemuonya kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga kuhusu maandamano ya umma yaliyopangwa kufanyika Jumatatu ya Machi 20 mwaka 2023. Rais Ruto amesema hatamruhusu Bwana Odinga kufanya maandamano atakayohatarisha maisha ya Wakenya, huku akiongeza kuwa Kenya ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya sheria na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria hizo. Na huo ndio mwisho wa matukio ya siku kutoka hapa Tupo Media. Yaliyotoka kwako na mimi Zubeda Sani Nyoka. Usisahau kusubscribe Tupo Media kule YouTube kwa ajili ya kupata matukio yanaendelea kila siku katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Tukutane siku nyingine na kwaheri.